Na zaidi ya watu watatu wamefariki kutokana na mafuriko katika eneo la Taveta, kaunti ya Taita Taveta. Shirika la Msalaba Mwekundu linatoa msaada katika eneo hilo kwani familia 40,000 zimekosa makazi kutokana na janga hilo. Elizabeth Kisiang'ani anatuarifu.
Serikali imetoa tahadhari kwa watu kuondoka chini ya bwawa la Kambere ili kuhamia maeneo ya juu ambapo bwawa la Kamburu linaweza kufurika wakati wowote na kupelekea kumwagika kutoka bwawa la Kibera, kinyume na utabiri wa mwisho wa Kenan ambapo bwawa la Minga bado linaweza kushikilia maji kwa miezi 4 ijayo, huku Waziri Chirchir akisema kuwa maji haya yanaweza kufurika zaidi ya wiki moja, ambapo viwango vya bwawa la Kamburu ina mita 1582 juu ya usawa wa bahari dhidi ya uwezo wa juu wa mita 106.5 juu ya usawa wa bahari.
And that is why when I said we are monitoring on daily basis, these guys will tell you in the morning we were here, we are now here. And we are not just talking, we keep records. And that information informs us and informs the government on preparation and mitigation measures.
Mbunge wa eneo hilo ameitaka serikali kuwatimizia ndoto yao ya kujenga bwawa lililo na mita za juu la madhumuni mbalimbali ili kusaidia kupunguza janga la mafuriko nchini, maana maeneo yao yameweza kupatwa na changamoto mbalimbali ambapo baadhi ya wakazi wameweza kukosa makao kutokana na mvua inayonyesha na kuharibia mandhari yao. Serikali imetakiwa kufanya kazi na wadau wote ili kuwasha vitengo vyote vya kukabiliana na mambo ya dharura, ambapo inaongeza kwamba inafuatilia maji viwango vya kila siku ambapo bwawa la Minga limekuwa likifungwa ili kuongeza uhifadhi wa maji kando na kumwagika katika muda wa wiki moja, huku watu watatu wakiripotiwa kufariki baada ya mafuriko kuzuka eneo hilo na zaidi ya familia 40,000 kuharibiwa makao yao, ambapo kunaweza kuwa na uwezekano wa kupoteza maisha na mali kutokana na mtiririko wa maji ya mafuriko hayo. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, niite Elizabeth Kisiang'ani.